Bwana mtazamaji, karibu sana kwenye show za michezo, na hii ni Power Media tukiwa maeneo ya katikati jiji la Dar es Salaam, maeneo Mnazi Mmoja. Tumekuja kuzungumza na mshabiki, mwanachama na mdau na mkereketwa wa klabu ya Simba, si mwingine mwite Rogers, miongoni mwa mashabiki ambao hakika wamekuwa karibu sana na klabu yao ya Simba ambayo imemaliza msimu kwa kufika fainali ya shirikisho Afrika, lakini pia kufika fainali ya NBC Premier League. Nikisema fainali kwa maana ya kwamba Simba amepoteza ubingwa ama amekosa ubingwa siku ya mwisho kabisa mbele ya watani zao wa jadi klabu ya Yanga kwa goli 1-0. Tunakwenda kuzungumza na Rogers. Mimi ni CK, nyuma ya kamera kwa Abu Ramadhani, Baba Roger Kaburi hapa. Bwana Roger, hatujaona muda mrefu sana, lakini nataka nisikie kwako, msimu uliomalizika ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Kweli.
Yaani unaweza kuuoresha kwenye kwamba mmefanikiwa Simba ama hamkufanikiwa Simba, ama ulikuwa ni msimu tu ulikuwa ni wa mafanikio ya kawaida?
Mimi kwangu mimi naona kwangu mimi ni msimu ambao ulikuwa ni mzuri na si mzuri sana. Kwa nini? Sababu Simba waliweka target zao za kwenye ligi na kwenye FA na kwenye shirikisho, lakini unaweza ukakosa vingine ukafanikiwa. Na ukiangalia kwa haraka haraka Simba kwenye shirikisho ndio pale kidogo kulikuwa kuna hatua kubwa tuliyopiga. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tumeingia finali, tumepambana kwenye finali, lakini Mungu alikuwa si bahati yetu, wenzetu wakachukua kombe nyumbani wakaondoka nalo. Na vile vile target za Simba na uongozi pamoja na kocha pia zilikuwa kwenye ligi yetu ya NBC na FA. Lengo na nini? Lengo ni kuchukua vile vikombe ili kurudisha ari na morali na wapenzi wa Simba. Mashabiki wa Simba na wadau wote kwa ujumla, lengo lao nia na madhumuni kukosa ubingwa mara nne mfululizo kwa klabu kama Simba ni jambo ambalo si zuri, jambo ambalo linatia sana unyonge kwa mashabiki zetu. Watu wanajitolea kusafiri na timu, mashabiki kila sehemu wanakwenda, alafu mwisho wa siku inakuwa tunaondoka patupu. Ukiangalia tumepambana sana kadri ya uwezo wetu, tumepambana kwenye upande wa shirikisho, wachezaji walijitoa, walipambana kadri ya uwezo wao, tumefika finali, lakini sasa ilikuwa sio zetu sisi. Lakini yote kwa yote, lengo na madhumuni na nia ilikuwa pia kwenye ligi yetu ya nyumbani na kwenye kombe la CRDB ndio nia ilikuwa kubwa zaidi, lakini yote tumekosa. Baada ya kukosa hivi vikombe, mambo yakawa mengi, kila mmoja akawa anasema lake, yani magomvi baina ya wenyewe viongozi, ikawa kama mtafaruku mkubwa. Kwa mimi ni msimu ambao ulioisha, ni msimu ambao kidogo nilipata mafanikio kwenye upande wa shirikisho, lakini sio ambao target zetu. Target zetu ni ili kuchukua shirikisho na NBC.
Nini ambacho kama msimu uliopita umesema kuna malengo hamkufanikiwa hususan kwenye ligi, umechukua ubingwa mara ya nne ukienda kwa watani wa jadi, lakini pia CRDB umeenda pia kwa watani wa jadi takriban mara nne mfululizo, lakini nini wewe unachoona ni kwenda fainali ya Afrika kidogo angalau mna kitu cha kujivunia. Kuelekea msimu huu mpya sasa wa 25-26, Rogers, shabiki mwanachama wa klabu ya Simba, unasema nini kwa uongozi ama unashauri nini kuelekea kwenye msimu ambao kufikia malengo yatatimia?
Malengo hayaji kama wenyewe muelewani hata kidogo. Yaani kama mlikuwa mna target ya kuchukua mataji alafu uongozi amko sawa sawa ndani mle, kitu ambacho kigumu sana. Kikubwa zaidi mtakuwa lenu hili moja. Yaani bodi nzima, wenye viti wote, matawi, mashabiki, lenu hili moja. Lakini lenu mkiwa moja, mimi naamini yale malengo yenu mlio target mnafanikiwa. Mnaweza mkapanga malengo na mnaweza mkawa na wachezaji wazuri wenye uwezo kabisa, lakini kama vitu ambavyo haviendani ndani, huyu anasema hili, huyu hivi, huyu vile, acha Mungu malengo hawezi yakatimia. Mimi nataka tu kushauri wa viongozi wangu wa Simba kwa ujumla na bodi nzima, kikubwa kama tunataka mafanikio makubwa kwenye klabu yetu, sio kama tuna wachezaji wabaya ambao msimu hakuna, ni wachezaji wazuri ambao walitoa kadri ya uwezo wao, tumeona wamepambana, lakini wao wenyewe viongozi wanatakiwa washike mshikamano na kila game na kila mechi wao lao hili ni moja. So zinakuja mechi tutacheza, mwingine sasa tucheze, mwingine siku hii, mwingine siku hii, hii ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi nakwambia tu uongozi wangu, na kama wana nia nzuri na klabu yetu na wanataka heshima ya Simba irudi, sababu miaka ni mingi, Miaka minne tunakaa benchi, hatuna vikombe vyovyote, ni mingi sana, jambo ambalo linatia simanzi mashabiki, inawauma sababu watu wanatoa viingilio vyao, wanapambana na timu popote na timu inapokwenda, hapo leo wanaona yale mafanikio hawayaoni. Kwa viongozi wangu nataka tu wakae chini, waelewane, wapatane, washikamane, lao liwe hili moja, waondoe hizi timu, hii timu, huu timu Mangungu, huu si timu Mo. Hii vitu havijengi, hii vitu vinabomoa. Na mtaka mshikamano, hii timu Mangungu, timu Mo vivunjike, lao liwe hili moja. Sababu hapa katikati tumefungwa na Young Africans juzi hapa kwenye mechi ya mwisho, ikatokea mambo mengi sana. Mara ile game Mangungu asema yeye ndo akataka ile mechi ichezwe, baadhi ya viongozi wanasema ile mechi sisi tulikataa hii isicheze, yani maneno yakawa mengi. Sasa hichi kitu ambacho hakijengi, kama kweli tunataka tujenge timu yetu, letu liwe moja, kama yes yes, kama no no, hapo ndipo tunaweza tukafanikiwa. Mimi nataka kuwaomba tu, misemo mimi ni mingi sana, wapenzi na wanachama wa Simba wanaumia na wanasikitika, wakae chini, wajipange upya. Wachezaji, mimi na Simba hakuna mchezaji mbaya, hata hao waliotoka sasa hivi msimu huu ni wazuri, ni vijana walikuwa wanapambana, walitoa uwanjani, tunaona kila game, lakini shida kwenye upande wa uongozi wetu sisi kama wao wenyewe wanakuwa wana msuguano, ili msuguano ule unaleta mpaka mtafaruku, timu haichukui bingwa, timu yani target zao ambazo wachezaji wao hazitimii vizuri, na watu pia na kama vitu vitakuwa vingi. Sasa tunaenda katika msimu mwingine mpya, ni msimu ambayo sasa tujipange, tujiandae kwenye ligi, tujipange, tujiandae kwenye shirikisho, tujipange, tujiandae kwenye FA, Serie B. Sasa lengo ni nini? Lengo tu kuwa na timu nzuri. Kama kuna watu wanatoka, waje pia wengine wazuri ambao wenye uwezo. Yaani asije mtu ambaye kwa ajili ya majaribio. Simba sio timu ya majaribio. Simba ni timu kubwa, klabu kubwa ile. Kwa hiyo atakuwa apatikane mtu kweli. Kweli, mtu kweli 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 kweli, mtu kweli nondo kweli.
Nondo.
Yaani kweli akiwa pale tunaona kweli nini ambacho anachofanya, na yale target zetu na malengo yetu yatatimia.
Sio.
Asije mtu ambaye kubahatisha. Mimi nakwambia tu viongozi ni watu wa mpira sana. Mimi naamini hivyo. Viongozi wangu ni watu wa mpira ambao mpira wanauelewa na hata kama kwenye upande wa usajili wanajua nini cha kufanya, lakini tufanye kweli msimu unaokuja turudishe hadhi ya Simba, turudishe heshima ya Simba, na washabiki pia wenyewe wafurahi timu yao sasa msimu huu iko sasa na vikombe vinarudi Msimbazi.
Bwana, hiyo tumemaliza hapo ya kwanza. Nawasha ya.